Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Siniaje, imekuwa siku nzuri sana haswa kwa Juma Jicho ambaye leo alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Wametokea mastaa wengi sana, na nadhani sisi kama BinaTV tunahakikisha kwamba utaona kila kitu ambacho kilikuwa kina happen hapa. Mambo vipi bro?
Eh bwana, fresh kabisa.
Hongera kwanza bana.
Asante sana.
Sio jambo dogo kwanza kwa kuwa na kijiji cha namna hii. Hii inamaanisha nini kwenye maisha yako hasa?
Hii ni kwa sababu pia mimi ni mtu wa kujitolea pia kwa watu. Ikitokea mtu ana jambo lake, kama umeshuhudia hata show za comedy nafanya nyingi kuliko comedian yoyote. Sio kwamba ni kwamba nalipwa hela ndogo, ni kwa sababu pia najua mtu akinitafuta, najua ni mtu ameniona ndio maana akanitafuta. Kwa hiyo ndio maana unanionaga kwenye matukio watu wengi, kwa hiyo ndio maana hata leo umeona comedian wengi, hata sijawaalika wengine niliwasahau, lakini kwa sababu na posti waliona, basi wakaje, kama kina Shafi Mwanya, ni watu ambao mpaka wameacha kazi zao, kina TX Dula, sio kitu kidogo, Leonardo, yeah, comedian wanamuziki.
Support yako imekuwa wameamua kuja kusupport. Kuna mtu ameona umezaliwa akajiuliza kwamba hivi Juma Jicho sasa hivi atakuwa namba itakuwa inasoma ngapi pale?
Mimi na miaka 26.
26.
Yeah.
Jambo kubwa sana. Lakini leo tumemuona tena shemeji, kitu ambacho nadhani watu wengi walikuwa hawajui. Tuambie pale ndo tunaiona au mpo mnasukuma sukuma?
Tayari na ndoa naye, yani mke wangu.
Wewe
Yeah, na ndoa naye na huu ni mwaka wa 4 sasa hivi.
uko kwenye ndoa.
Yeah.
Ila hiyo walikuwa hawajui watu.
Yes, leo ndio nimetambulisha rasmi. Si unajua sanaa hizi. Inabidi ukae kae, ukiona
Hongera, hongera sana, jambo zuri sana. Tuambie siku ya leo imekuwa siku ya namna gani kwako?
ni siku ya furaha kwa sababu watu waliotokea sijaamini, baa imejaa hiyo kama ulivyokuwa unaona watu wamefanya. Kwanza ni birthday ya kitofauti, birthday ambayo pia nimeperform kama ulishuhudia au ulichelewa. Waliperform watu wengine, nimefanya vizuri. Kwa hiyo ni birthday ambayo ya kitofauti, unaonyesha kitu ambacho unachokifanya. Sio, unajua wachekeshaji wengi wanaogopa mtu akisikia baa anaona kachekeshe baa itakuwa ngumu, watu hawacheki. Lakini kama ni kitu chako, ni kipaji chako, naamini unaweza kufanya sehemu yoyote.
Na watu
Kama hapo umeona watu wanashangilia kabisa kama show ya comedy, kumbe kwa ni vitu ambavyo ni muumbwa navyo, namshukuru Mungu kwa kuwa hivyo.
kabisa. Hivi unahisi kwamba watu wengi wanabaguaga show kwamba ukiambia bana nafanya baa na nini wanakataa?
Ni kuogopa tu sababu hii kazi ni ngumu. Hapo pia umekuja watu maarufu, wanawake wazuri. Kwa hiyo usipochekesha pia kuna jinsi inakushusha.
Unaonekana
Kwa hiyo unabidi unaangalia. Kuna wengine niliwaambia wachekeshe hapo, akasema hapana, hapa hapana. Yaani hapajakaa, lakini kama una seti, una punch kali, mtu anacheka tu.
mtu anacheka. Safi sana. Nani Chino pia alizungumza kati ya show ambazo zimempa hela ni show za baa. Na watu wamekuwa kidauti sana kuhusiana na mafanikio alionayo. Unataka kuniambia kuwa show za baa kuna namna ambavyo hata makomedian wanatakiwa pia wazifikirie kwa namna moja ama nyingine?
Kama sehemu yote kuna hela, mimi sichagui sehemu ya kuchekesha. Kama nimelipwa tu hela ambayo inanitosha mimi kujua maisha yangu inayapelekaje. Mimi ni comedy ambayo sijibrand kwenye mahela kusema mimi mpaka milioni 10. Utakaa kwa mwaka utafanya moja au usifanye kabisa. Sababu kukulipa milioni 10 hakuna, na hata akitokea basi atakulipa kwa sababu nyingine, sio ya kusema tu utakuja uchekeshe milioni 10. Kuna watu wanachekesha zaidi yako na wanachukua 500,000 milioni. Kwa hiyo swala la kusema labda mimi hapa nalichukuliaje swala la kufanya kazi ba, ikitokea mtu kafika bei tu ambayo mimi naona hii hela naweza nikaipa hata kodi ya mwezi, nachukua.
Inanifaa. Jambo linaondoka
Na jambo laondoka, naendelea na maisha. Kwa hiyo utabaki kusema huyu jamaa anachekeshaga show rahisi, lakini hatutakaa tukutane sehemu ya kawaida. Mimi mwenyewe nitakuwa niko sehemu nyingine kwa sababu nitakuwa na hela hizo hizo nazimeki. 500,000 nikichukua show mbili milioni, kipata ya milioni nikipata mbili hivyo hivyo, pata 500,000 mara tatu hivyo hivyo.
na unga, mambo yanaondoka. Kati ya vitu ambavyo watu hawawezi kukataa ukiwaambia ni consistency ambayo umekuwa nayo kwenye ufanyaji kazi wako. Umekuwa na mwendelezo mzuri sana. Kule YouTube tunaona mzigo baada ya mzigo. Hii wewe unawezaje wakati bado kuna watu umewakuta lakini Umewapita, unahisi umefanikiwa wapi kwenye hilo?
Juhudi tu, unaona nakonda, sio kwamba nini silali mimi na mambo mengi. Hapa yenyewe niko kwenye party kini asubuhi inabidi ni shoot. Kwa hiyo tafanya nifanyevyo, inabidi tu ni shoot ili niweze kupost YouTube. Kwa hiyo ni juhudi tu na ufanyaji kazi kwa bidii, basi vitu vina
Sababu ndo kazi yenyewe uliyoichagua
inabidi niigize pia nirudi niandike seti ili nikachekeshe. Kwa hiyo vyote ni vya kwangu.
kabisa. Jambo zuri na jambo la vijana ambao wanatakiwa kujifunza kama unavyofanya kazi. Kwa sasa hivi kuna ushindani ambao watu wamekuwa wakiweka sana kati ya huyu kijana Best King na Kawina. Kwako wewe, mimi nakujua wewe ni black and white, unaga mambo ya kukwepesha. Ni yupi ambao unahisi kwamba ni content bora kwa sasa hivi, yani ambaye anafanya vizuri? Wote wanafanya vizuri, lakini kuna yule best kabisa.
Yaani content zao za zile za nini challenge.
Challenge zile na nini? Yupi ambao unajua kabisa huyu anavunja sana?
Amna, mimi siwezi kusema kwa sababu wao wanafanya vitu vya watu. Yaani ni ma content ambao wanafanya vitu vishafanyika. Yaani siko best sana kumzungumzia mtu anayefanya challenge ya nyimbo au challenge ya hizi. Kuna misemo inatoka tu huko, kama ile nyimbo sio inaitwa nini ya Kinigeria ile ya Kizungu. Sio wanahitaji sio mama nani ile? Mama nani wanaimba? Mama Rebecca sio, yani kuna nyimbo wanaimbaga challenge imeenda sana. Kwa hiyo mimi hata nikikuona umepata viewers milioni kwa kitu kile, ni kawaida, yani hainishtui kwa sababu hauja create. Kwa hiyo siwezi nikamuita ni content creator kwa sababu ile sio content. Ile anafanya kitu ambacho mtu wanafanya vitu ambavyo watu washafanya, yani nyimbo ya Alikiba wao wanaichukulia labda mavazi fulani wanaimba, yani lakini kama wangekuwa wamefanya labda ni au kama pia wanafanya wajiingize kwenye hizi movie. Kawina ashafanya movie. Kwa hiyo hiyo kidogo nitamuongelea, kama mfano ukiniulizia kuhusu movie nitaongelea Kawina, nishamuona. Huyo mwenyewe Best King nishamuona kwenye, kwa hiyo kwenye swala la movie hapo, lakini kwenye swala ukisema challenge, hizo ni vitu vya watu. Siwezi kumsifia mtu kwa nyimbo ambao Mario anaimba si nani ana namba, wewe unaenda unaifanya challenge, siwezi kukusifia wewe. Credit nitazipeleka kwa Mario.
Mario ambaye
Kwa sababu pia wao hawafanyi challenge za kila mtu, nao wanachagua ile ngoma kali. Kwa hiyo pia siwezi kusema wangekuwa ni content basi wangekuwa wanapiga hata za Feruzi, za MB Dogg wanaondoka nazo. Lakini wanaangalia hit song, wanapita na upepo ule.
ndio unaondoka naye.
Kwa hiyo wazee wa upepo.
Kwa ndio wazee wa upepo hao. Niambie, kuna TikToker mwingine nimemwona leo anazungumza kwamba kama ni kweli kwamba kuna situation ambayo Kicheche anaipitia kama ni imempoteza hivi. Kwa kama TikToker nyie, kama watu content creator muungane kwa ajili ya kumsaidia Kicheche. Unahisi Kicheche amefikia hatua hiyo ya watu kujitokeza kwamba asaidiwe labda?
Huyo anayesema ni nani?
Nimeona TikTok, nimepita sana simu.
Yeye ana uwezo. Sababu unapomuongelea mwenzako kwamba asaidiwe. Yeah. Unapomuongelea mwenzako kama asaidiwe, wewe nani anakusaidia? Yaani mimi siwezi kumuongelea Kicheche kwa sababu yeye hajaongea. Unajua yeye mwenyewe angetakuwa aongee kwamba mimi nahitaji msaada. Kwa hiyo yeye hajahitaji msaada, wewe nani?
Nimenapitia wakati.
Kwa hiyo sasa vingine vierere tuviache tu. Kama Kicheche tuseme ni kwa sababu sasa hivi tumuone anashoot YouTube, lakini huwezi jua anapitia changamoto gani sehemu ambayo alikuwepo, lakini sio changamoto za kuomba msaada, kwa sababu kabla ya hapo alikuwa ashakuwa na jina na hela, kwa hiyo itamtosha pia kujiendeleza.
Na hicho ndo kinasababisha
Lakini mimi siwezi kumuongelea mwenzangu sababu hizi ni sanaa, siwezi jua mimi ya kwangu ya kesho. Kwa hiyo nikisema eti tumsaidie, ye hajasema, siku ya kwangu yakinikuta tatamani na mimi niombe watu yani mwache tu, atakuja atahiti kama alihiti. Kwa hiyo ni mtu wa kumheshimu pia, kwa sababu huyu anayeongelea hana namba za Kicheche, hajafanya aliyofanya Kicheche. Kwa hiyo mwacheni tu, yani mtu kama amepitia changamoto, japo sina uhakika ni sehemu labda ya kazi tu watu wamepishana, au sina uhakika sana, lakini yeye mimi naamini ni mtu ambaye anajielewa na anajua kabisa YouTube, mbona namuona mtu fulani, namuona Juma Jicho, na mimi inabidi nishoot. Kwa hiyo sisi kama wasanii tuna ile uchungu, ukiona unamuona mwenzako ana hit afu wewe ni kitu kile kile unafanya na wewe unaandaa kizuri zaidi. Kwa hiyo naamini Kicheche anaweza kaja mara mbili zaidi tunavyomjua. Kwa hiyo Mungu tu ambariki kama ana changamoto, na pia kama ana changamoto mimi ni mnyama atafaulu, ni mtu ana akili sana.
watu wanasema no, watu wanazungumza ni kama Manyanya anakuja kuichukua nafasi ya kwake ya Kicheche.
Manyanya ni nani?
Ndo yuko kwenye hiyo dunia kwa.
Umeona mwenyewe mpaka mimi nakuuliza.
Umjui bado.
Bado hawa ma YouTuber wana safari ndefu. Yaani unaweza ukaona una shoot movie kubwa, lakini kitendo cha kupita sehemu mtu akuite ni nyota.
Hiyo ni nyingine.
Yaani kuna watu sisi tumeanza kufanya nao mpaka leo wanafanya, lakini hawajulikani. Yaani mtu aweze kapita akamuita. Mimi sasa hivi nikishuti sehemu inabidi niangalie kama watoto wanapita hapo sishuti, maana wanaweza wakajaa hata watoto. Yaani kama nikishuti karibu na shule, mimi shule siwezi kushuti. Yaani nikiingia shuleni basi nimeharibu. Kwa hiyo ikifikia kipindi utengeneze kitu cha utofauti. Sasa comedian kama mimi nilijitengenezea ukubwa wangu wa aina yangu ya mfano kama uganga, mimi ndo nilianzisha mambo ya kuimba. Nyimbo za Bongo Flava mimi naimba. Kwa hiyo naona sasa hivi YouTuber wengi mganga akiambiwa watu wanaongea vitu vya kidunia, mambo ya wanaimba, mwingine anaongea mambo ya misemo ya inayotamba, yaani vitu ambavyo mimi nilishavifanya. Kwa hiyo na appreciate kwamba waliona. Basi kwa hiyo huyo umemtaja sijui ni simjui. Sio kwamba simjui, sijawahi kumuona. Bado hajafanya kitu cha kufanya, ukitaja tu mtasema yeah huyo. Kwa hiyo hawezi kufikia jina la Kicheche. Yaani Kicheche ni useme tu Kicheche. Sasa hivi unaweza ukienda Kongo pale wakiambia taja comedian watano. Kongo tu pale ukiambia taja comedian watano watakwambia Juma Jicho, Kicheche, Kram, Steve Mweusi. Si kwa nini? Sisi tumejiwekeza sana YouTube. Kwa hiyo unashangaa, mbona Instagram jamaa hayupo sana? Lakini mimi na kijiji changu mtaani Buza huko, wewe utaenda na followers wako milioni, utadunda Buza hawakujui yani.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.